Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Subhana, ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali, ambao tumevibariki vilivyouzunguka, ili tumuonyeshe baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Na tukampa Musa kitabu na tukakifanya uongofu kwa wana wa Israeli. Msiwe na mtegemewa ila mimi. Enyi kizazi tuliowachukua pamoja na Nuhu, hakika yeye alikuwa mja mwenye shukrani. Na tukawahukumia wana wa Israeli katika kitabu kwamba hakika nyinyi mtafanya fisadi katika nchi mara mbili, na kwa yakini mtapanda kiburi, kiburi kikubwa. Basi itapofika ahadi ya kwanza yake, tutakupelekeeni waja wetu wakali kwa vita, watakuingilieni ndani ya majumba, na hii ilikuwa ahadi iliyotimizwa. Kisha tukakurudisheni nguvu zenu dhidi yao, na tukakusaidieni kwa mali na wana, na tukakujalieni mkawa wengi zaidi. Basi mkifanya wema mnajifanyia wema nafsi zenu, na mkifanya ubaya mnajifanyia wenyewe. Na ikifika ahadi ya mwisho ili waziharibu nyuso zenu, na waingie msikitini kama walivyoingia mara ya kwanza, na waharibu kila walichokiteka kwa uharibifu mkubwa. Huenda Mola wenu mlezi akakurehemuni, na mkirudia na sisi tutarudia. Na tumeifanya Jahannam kuwa ni gereza kwa ajili ya makafiri. Hakika hii Quran inaongoa kwenye yaliyonyooka kabisa, na inawabashiria waumini ambao wanatenda mema ya kwamba watapata malipo makubwa, na ya kwamba wale wasioiamini akhera tumewaandalia adhabu chungu. Na mwanadamu huomba shari kama vile aombavyo kheri, kwani mwanadamu ni mwenye pupa. Na tumefanya usiku na mchana kuwa ishara mbili, tena tukaifuta ishara ya usiku na tukaifanya ishara ya mchana ni yenye mwangaza, ili mtafute fadhila itokayo kwa Mola wenu mlezi, na mpate kujua idadi ya miaka na hisabu. Na kila kitu tumekifafanua waziwazi. Na kila mtu tumemfungia amali yake shingoni mwake, na siku ya kiyama tutamtolea kitabu atakachokikuta kiwazi kimekunjuliwa. Ataambiwa, soma kitabu chako, nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu. Anayeongoka basi anaongoka kwa ajili ya nafsi yake, na anayepotea basi anapotea kwa hasara yake mwenyewe, wala habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Wala sisi hatuadhibu mpaka tumpeleke mtume. Na pindi tukitaka kuteketeza mji, huwaamrisha wale wenye starehe na tanusi, lakini wao huendelea kutenda maovu humo. Basi hapo kauli uthibiti juu ya mji huo, nasi tukauangamiza kwa maangamizo makubwa. Na kaumu ngapi tumeziangamiza baada ya Nuhu, na Mola wako mlezi anatosha kabisa kuwa ni mwenye kuzijua na kuziona dhambi za waja wake. Anayetaka yapitayo upesi upesi, tutafanya haraka kumletea hapa hapa tunayoyataka kwa tumtakaye. Kisha tumemwekea Jahannam, ataingia humo hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kufurushwa. Na anayeitaka akhera na akazifanyia juhudi ya amali zake, naye ni muumini, basi hao juhudi yao itakuwa ni ya kushukuriwa. Wote hao tumewakunjulia, hawa na hao, katika neema za Mola wako mlezi, wala neema za Mola wako mlezi hazizuiliki. Angalia vipi tulivyowafadhili baadhi yao kuliko wenginewe, na hakika akhera ni yenye daraja kubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi. Usimfanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa wa kulaumiwa uliyetupika. Na Mola wako mlezi ameamrisha kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema. Mmoja wao akifikia uzee naye yuko kwako au wote wawili, basi usimwambie hata ah, wala usiwakemee. Nasema nao kwa msemo wa heshima, na uwainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuonea huruma, na useme, Mola wangu mlezi, warehemu kama walivyonilea utotoni. Mola wenu anajua kabisa yaliyo nyoyoni mwenu. Ikiwa nyinyi mtakuwa wema, basi hakika yeye ni mwenye kuwaghufiria wanaotubia kwake.
Na mpe aliye jamaa yako haki yake, na maskini na msafiri, wala usitumie hovyo kwa fujo. Hakika wabadhirifu ni ndugu wa mashaitani, na sheitani ni mwenye kumkufuru Mola wake mlezi. Na ikiwa unajikurupusha nao, nawe unatafuta rehma ya Mola wako mlezi unayoitaraji, basi sema nao maneno laini, wala usiufanye mkono wako kama uliofungwa shingoni mwako, wala usiukunjue wote kabisa, utabaki ukilaumiwa muflisi. Hakika Mola wako mlezi humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye. Hakika yeye kwa waja wake ni mwenye kuwajua na kuwaona. Wala msiwaue wana wenu kwa kuogopa umaskini, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi. Hakika kuwaua hao ni hatia kubwa. Wala msikaribie uzinzi, hakika huo ni uchafu na njia mbaya. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza isipokuwa kwa haki. Na aliyeuliwa kwa kudhulumiwa, basi tumempa madaraka mrithi wake, lakini asipite mpaka katika kuua, kwani yeye anasaidiwa. Wala msiakaribie mali ya yatima isipokuwa kwa njia iliyo bora, mpaka afike utu uzimani. Na timizeni ahadi, kwa hakika ahadi itasailiwa. Na timizeni kipimo mpimapo, na pimeni kwa mizani zilizo sawa. Hayo ni wema kwenu, na hatimaye ndiyo bora. Wala usiyafuate usiwe na ujuzi nayo. Hakika masikio na macho na moyo, hivyo vyote vitasailiwa. Wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Hakika wewe huwezi kuipasua ardhi wala kufikia urefu wa milima. Haya yote ubaya wake ni wenye kuchukiza kwa Mola wako mlezi. Haya ni katika hikma alizokufunulia Mola wako mlezi. Wala usimweke pamoja na Mwenyezi Mungu mungu mwingine, usije ukatupwa katika Jahannam ukilaumiwa na kufurushwa. Yeye Mola wenu mlezi amekuteulieni wavulana, na yeye akawafanya malaika ni banati zake. Kwa hakika nyinyi mnasema usemi mkubwa. Na tumekwisha bainisha katika Qur'ani hii ili wapate kukumbuka, lakini haikuwazidishia ila kuwa mbali nayo. Sema, lau kuwa wangelikuwa pamoja naye miungu mingine kama wasemavyo, basi wangelitafuta njia ya kumfikia mwenye kiti cha enzi. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka juu kabisa na hayo anayoyasema. Zinamtakasa zote mbingu saba na ardhi na vyote viliomo ndani yake, na hapana kitu ila kinamtakasa kwa sifa zake, lakini nyinyi hamfahamu kutakasa kwake. Hakika yeye ni mpole na mwenye maghfira. Na unaposoma Qur'ani tunaweka baina yako na wale wasioiamini akhira pazia linalowafunika, na tunaweka vifuniko juu ya nyoyo zao wasije wakaifahamu, na tunaweka kwenye masikio yao uziwi. Na unapomtaja katika Qur'ani Mola wako mlezi peke yake, basi wao hugeuka nyuma wakaenda zao. Sisi tunajua vyema kabisa sababu wanayosikilizia wanapokusikiliza na wanaponong'ona. Wanaposema hao madhalim, nyinyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa. Tazama vipi wanavyokupigia mifano, basi wamepotea, kwa hivyo hawawezi kuipata njia. Na walisema, je, tutapokuwa mifupa na mapande yaliyovurugika tutafufuliwa kwa umbo jipya? Sema, kuweni hata mawe na chuma au umbo lolote mnaloliona kubwa katika vifua vyenu. Watasema, nani atakayeturudisha tena? Sema, yule yule aliyekuumbeni mara ya kwanza. Watakutikisia vichwa vyao na watasema, lini hayo? Sema, asaa yakawa karibu, siku watakapokuiteni, na nyinyi mtamwitikia kwa kumshukuru, na mkadhani kuwa hamkukaa ila muda mdogo tu. Waambie waja wangu waseme maneno mazuri, maana shetani huchochea ugomvi baina yao. Hakika shetani ni adui aliyedhahir kwa mwanadamu. Mola wenu mlezi anakujueni vilivyo, akipenda atakurehemuni na akipenda atakuadhibuni. Na hatukukutuma ili uwe mlinzi juu yao.
Na Mola wako mlezi anawajua vilivyo waliomo mbinguni na katika ardhi. Na hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, na Daudi tulimpa Zaburi. Sema, waombeni hao mnaowadaia badala yake yeye, hawawezi kukuondoleeni madhara wala kuyaweka pengine. Hao wanaowaomba wao wenyewe wanatafuta njia ya kuendea kwa Mola wao mlezi, hata miongoni mwao walio karibu mno, na wanataraji rehema zake na wanayehofu adhabu yake. Hakika adhabu ya Mola wako mlezi yafaa kutahadhari nayo. Na hapana mji wowote ila sisi tutauteketeza kabla ya siku ya Kiyama, au tutaupa adhabu kali. Haya yamekwisha andikwa katika kitabu. Na hapana kinachotuzuia kupeleka miujiza ila ni kuwa watu wa zamani waliikanusha. Na tuliwapa Wathamudi ngamia jike kuwa ni ishara iliyo dhahir, lakini walidhulumu kwaye. Nasi hatupeleki ishara ila kwa ajili ya kuhadharisha. Na tulipokuambia hakika Mola wako mlezi amekwisha wazunguka hao watu, na hatukuifanya ndoto tuliyokuonyesha ila ni kuwajaribu watu, na mti uliolaaniwa katika Qur'ani, na tunawahadharisha, lakini haiwazidishii ila uasi mkubwa. Na pale tulipowaambia malaika, msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Iblisi. Akasema, je, nimsujudie uliyemuumba kwa udongo? Akasema, hebu niambie habari ya huyu uliyemtukuza juu yangu. Ukiniakhirisha mpaka siku ya Kiyama, hapana shaka nitawaangamiza dhuria zake wasipokuwa wachache tu. Akasema Mwenyezi Mungu, ondokelea mbali, atakayekufuata katika wao, basi Jahannam itakuwa ndiyo malipo yenu, malipo ya kutimia. Na wachochee wawezao katika wao kwa sauti yako, na wakusanyie jeshi lako la wapandao farasi na waendao kwa miguu, na shirikiana nao katika mali na wana, na waahidi. Na shetani hawapi ahadi ila ya udanganyifu. Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu, na Mola wako mlezi anatosha kuwa ni wa kutegemewa. Mola wenu mlezi ndiye anayekuendesheni merikebu katika bahari ili mtafute katika fadhila zake. Hakika yeye ni mwenye kukurehemuni nyinyi. Na inapokufikieni taabu katika bahari, hao mnaowaomba wanapotea isipokuwa yeye tu. Na anapokuvueni mkafika nchi kavu, mnageuka. Ama mwanadamu ni mwingi wa kukanusha. Je, mmeaminisha ya kuwa hatakudidimizeni upande wowote katika nchi kavu, au kwamba hatakuleteni tufani la kokoto, kisha msipate wa kumtegemea? Ama mmeainisha ya kuwa hatakurudisheni humo mara nyingine na kukupelekeeni kimbunga cha upepo akakuzamisheni kwa mlivyokufuru, na kisha msipate kukunusuruni nasi? Na hakika tumewatukuza wanadamu, na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini, na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri, na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tuliowaumba. Siku tutapowaita kila kikundi cha watu kwa mujibu wa kifuatacho, basi atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, basi hao watasoma kitabu chao, wala hawatadhulumiwa hata chembe. Na aliyekuwa hapa kipofu, basi atakuwa kipofu akhera, na atakuwa aliyepotea zaidi njia. Na hakika walikaribia kukushawishi uache tuliokufunulia ili utuzulie mengineyo, na hapo ndio wangalikufanya rafiki. Na lau kuwa hatukukuweka imara, ungelikaribia kuwaelekea kidogo. Hapo basi bila shaka tungelikuonjesha adhabu marudufu ya uhai na adhabu marudufu ya kifo, kisha usingepata mtu wa kukunusuru nasi. Na walitaka kukukera ili uitoke nchi, na hapo wao wasingelibakia humo ila kwa muda mchache tu. Huo ndio mwendo kwa mitume tuliowatuma kabla yako, wala hupati mabadiliko katika mwendo wetu. Shika swala jua linapopinduka mpaka giza la usiku, na Qur'ani ya alfajiri. Hakika Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa daima. Na amka usiku kwa ibada ni ziada ya sunna hasa kwako wewe. Huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika. Nasema, Mola wangu mlezi, Niingize mwingizo mwema na unitoe kutoka kwema, na unipe nguvu zinazotoka kwako zinisaidie. Nasema, kweli imefika na uongo umetoweka. Hakika uongo lazima utoweke. Na tunateremsha katika Qur'ani yaliyo ni matibabu na rehma kwa waumini, wala hayawazidishi madhalimu ila hasara. Na mwanadamu tunapomneemesha hugeuka na kujitenga kando, na inapomgusa shari hukata tamaa. Sema, kila mmoja anafanya kwa namna yake, na Mola wenu mlezi anajua aliongoka katika njia. Na wanakuuliza habari za roho. Sema, roho ni katika mambo ya Mola wangu mlezi, nanyi hamkupewa katika ilmu ila kidogo tu. Na tungelipenda tungeliondoa tuliyokufunulia, kisha usingelipata mwakilishi wa kukupigania kwetu kwa haya, isipokuwa iwe rehma itokayo kwa Mola wako mlezi. Hakika fadhila yake kwako ni kubwa. Sema, wangelikusanyika watu na majini ili walete mfano wa hii Qur'ani, basi hawaleti mfano wake, hata wakisaidiana wao kwa wao. Na hakika tumewaeleza watu katika hii Qur'ani kwa kila mfano, lakini watu wengi wanakataa isipokuwa kukanusha tu. Na walisema, hatutakuamini mpaka ututimbulie chemchemu katika ardhi hii, au uwe na kitalu cha mitende na mizabibu, na utupitishie mito kati yake ikimiminika, au tuangushie mbingu vipande vipande kama ulivyodai, au tuletee Mwenyezi Mungu na malaika uso kwa uso, au uwe na nyumba ya dhahabu, au upae mbinguni. Wala hatutaamini kupaa kwako mpaka ututeremshie kitabu tukisome. Sema, Subhana Rabbi, ametakasika Mola wangu mlezi, kwani mimi ni nani isipokuwa ni mwanadamu na mtume? Na nini kilichozuilia watu kuamini ulipowajia uongofu isipokuwa walisema, je, Mwenyezi Mungu humtuma mwanadamu kuwa ni mtume? Sema, ingelikuwa duniani wapo malaika wanatembea kwa utulivu wao, basi bila shaka tungeliwateremshia malaika kuwa ni mtume wao. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi. Hakika yeye anawajua vyema waja wake na anawaona. Na anayemhidi Mwenyezi Mungu basi huyo ndiye aliyehidika, na anayewapotoa basi hutowapatia walinzi badala yake. Na tutawakusanya siku ya Kiyama hali wakikokotwa juu ya nyuso zao, nao ni vipofu na mabubu na viziwi, na makazi yao ni Jahannam. Kila moto ukifanya kusinzia tutazidi kuchochea wake kwa nguvu. Hayo ni malipo yao kwa sababu walizikataa ishara zetu, na wakasema, hivyo tukisha kuwa mifupa na mapande yaliyovurugika tutafufuliwa kwa umbo jipya? Kwani hawakuona ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ni mwenye kuweza kuumba mfano wao? Na yeye amewawekea muda usio na shaka yoyote, lakini madhalim hawataki ila ukafiri. Sema, lau kuwa nyinyi mnazimiliki hazina za rehma za Mola wangu mlezi, basi hapana shaka mngelizuia kuzitumia kwa ajili ya kuhofu. Na mwanadamu tangu hapo tabia yake ni mchoyo. Na kwa yakini tulimpa Musa ishara 9 zilizo wazi. Waulize wana wa Israeli alipowafikia, na Firauni akawaambia, hakika mimi nakuona wewe Musa umerogwa. Musa akasema, wewe unajua bila ya shaka kuwa haya hakuyateremsha ila Mola mlezi wa mbingu na ardhi, ili kuwa ni ushahidi wa kuonekana. Na hakika mimi bila shaka na kuona wewe Firauni kuwa umekwisha angamia. Basi Firauni akataka kuwafukuza katika nchi. Kwa hivyo tukamzamisha yeye na waliokuwa pamoja naye wote. Na tukawaambia baada yake wana wa Israeli, kaeni katika nchi, itapokuja ahadi ya akhera tutakuleteni nyote pamoja. Na kwa haki tumeiteremsha, na kwa haki imeteremka, na hatukukutuma ila uwe mbashiri na mwonyaji. Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali ili uwasomee watu kwa kituo, na tumeiteremsha kidogo kidogo. Sema, iaminini au msiiamini, Hakika wale waliopewa elimu kabla yake wanaposomewa hii huanguka kifudifudi wanasujudu, na wanasema subhana rabbina, ametakasika Mola wetu mlezi. Hakika ahadi ya Mola wetu mlezi lazima itimizwe. Na huanguka kifudifudi na huku wanalia, na inawazidishia unyenyekevu. Sema, muombeni Allah au muombeni Rahman kwa jina lolote mnalomwita, kwani yeye ana majina mazuri mazuri. Wala usitangaze sala yako kwa sauti kubwa, wala usifiche kwa sauti ndogo, bali shika njia ya kati na kati ya hizo. Nasema alhamdulillah, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana wala hana mshirika katika ufalme wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake, na mtukuze kwa utukufu mkubwa.